Kwa muda sasa Wakenya wamekuwa wakilalama kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, hasa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona ambao umesababisha kusitishwa kwa shughuli nyingi. Hivyo basi wengi hawana kipato kama ilivyokuwa awali. Hela ya kulipa kodi kwa Wakenya wengi imeonekana kuwa tatizo na kuwapelekea kutoa tetesi zao kwa serikali, wakiitaka kutoa mwelekeo kwa wenye nyumba kutowalipisha kodi wapangaji kwa angalau miezi 3.
We want to give it to the people of Kenya to look at it. Mr. Speaker, the bill addresses, among others, the declaration of a pandemic.
Hata hivyo, kilio cha Wakenya kimeongezwa sauti na wanachama wa muungano wa wenye nyumba nchini Kenya ambao wametoa mwelekeo kwa Wakenya kutolipa kodi hadi pale serikali itakapotoa mwelekeo kamili kuhusiana na suala hilo. Kupitia kwa mwenyekiti wao Justus Juma, wamewataka wenye nyumba kukoma kuwadai wapangaji kodi.
President Uhuru Kenyatta orders business to resume normal operations. Consequently, all the landlords must forthwith stop evictions, harassment, disconnection of water, electricity to tenants who are not in position to pay the rent of April and thereafter with immediate effect until the government orders reopening of all the businesses in the country.
Kufikia leo, serikali haijatoa mwelekeo kamili kuhusiana na swala hilo, licha ya kuwa baadhi ya wenye nyumba wameamua kukomesha kuchukua kodi katika mitaa tofauti hapa Nairobi na kote nchini Kenya, lakini wengine bado wanaendelea kukusanya kodi na hata kufunga nyumba za wapangaji hapa nchini. Licha ya kuwa serikali imechukua baadhi ya hatua kama vile kuondoa ushuru na pia kupunguza bei ya mafuta kwa asilimia 18, Wakenya wanahisi kuwa kwa serikali bado kazi ipo. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.